Yes, bara kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kitu cha msingi na kitu cha pekee ni kukumbusha tu ya kwamba pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na kitendo cha kufanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu muhimu ama watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, mara tunafahamu ya kwamba michezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika imeshaanza ama imeshapigwa siku ya leo, na michezo mikubwa nchini Tanzania ni ule mchezo ambao ulipigwa kati ya klabu ya Da Young African dhidi ya Zalan FC. Ni moja ya klabu bora kabisa kutoka nchini Sudani, na mchezo mwingine ni mchezo ambao umepigwa kati ya Simba Sports Club sambamba na Nyasa Big Bullets. Ni mchezo ambao umeweza kupigwa kule nchini Malawi, na kwenye mchezo wa Da Young African, Yanga kama Yanga wenyewe walikuwa wageni dhidi ya Zalan FC ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo, lakini mchezo huo uliweza kupigwa kwenye ardhi ya Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mchezo wa ule wa Simba Sports Club, mchezo wa Simba ulifanyika kule nchini Malawi na klabu ya Simba walikuwa ni wageni, ambapo wao Nyasa Big Bullets walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo, na matokeo ya mchezo huo ilikuwa ni kama ifuatavyo. Klabu ya Simba iliweza kushinda magoli 2-0 na klabu ya Yanga iliweza kushinda magoli 4-0. Magoli ya Yanga aliweza kufungwa goli la kwanza, aliweza kushinda jumla magoli yote ni magoli 4, ambapo Faisal Salim Toto aliweza kushinda goli moja na Fiston Kalala Mayele aliweza kupiga hat-trick ama magoli 3. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo kukawa na maneno mengi sana tofauti, kila mtu anaongea kwake. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba klabu ya Yanga ilipangiwa na Bibi Bonde ndio maana ameweza kuwapiga goli nyingi hivyo. Wapo watu ambao walisema ndio hivyo tena, kama unafahamu kwamba msafara wa mamba na kenge wakose. Na moja ya watu ambao wameweza kutoa ya moyoni ni pamoja na aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ya Da Young African, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Baada ya mchezo kukamilika na baada ya tukio kubwa kabisa ambalo ameweza kulifanya Fiston Kalala Mayele ya kupiga hat-trick ama magoli 3, Manara akaenda viral ama akaenda mbali zaidi na kuongea maneno ambayo ndio maneno ambayo limesababisha sisi kama Nyundo TV tusogezee taarifa hii. Ni maneno ambayo kwa kawaida ukiyatafakari ni maneno mazito na ni mazito kweli kweli. Maneno hayo yaliambatana na picture ambayo aliweza kuiposti, ni picture ambayo aliweza kupiga Fiston Kalala Mayele baada ya kushinda goli la pili. Alichukua ule mpira na akaweka tumboni, nikiashiria kwamba mke wake ana ujauzito. Na Fiston Kalala Mayele anaonekana amechukua mpira ameweka tumboni huku ananyonya kidole, kiashiria kwamba goli lile alikuwa anaelekeza moja kwa moja kwa familia yake ama kwa baby mama yake. Baada ya Haji Sunday Manara kuposti picture ile ya Mayele na akaweza kuandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli, na caption hiyo ama ujumbe huo ambao aliweza kuandika ulikuwa unasomeka kwamba hat-trick ya kwanza ya vilabu Tanzania kufungwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa karibia miaka 10 nyuma imepatikana leo kwa Mkapa. Ni yule yule kiboko yao, mwite Fiston Pele Mayele. Ndiyo, ukisema wale vibonde jiulize wewe ni nani, maana wote tumewapakata tu kwa Mkapa. Halafu yule bata aliyesema Profesa Nabi hatakaa katika benchi kesha kula mida hii. Yes, haiwezekani tuendelee kuwa na wachambuzi nzala ambao kula yao yenyewe tabu na kutwa kuwaongopea watu tu na kusema Yanga na viongozi wao as if hakuna jema kwao. Na waona wachambuzi wengine kina Edo Kumwembe, Shaffih Dauda, Oscar Oscar na hata wadogo zetu wanaopendeza na tunaona wana madili makubwa tu ya maana, na hata katika ndege tunapishana huko Ulaya. Lakini nzala unapewa tangazo la betting la mshindi la kupewa shilingi 100,000 kupata teni ya chapo. Jiulize yeye aliyeposti kavuta ngapi kama sio buku tatu? Sasa mtu kama huyo atakuwa na heshima kwa profesa wa football? Nafikiria kuanzisha chama cha wachambuzi wa football nchini ambacho sharti lake kuu uwe unaoga na akaunti zako za benki ziwe zinaeleweka. Hii itafanya unapochambua tusiwaze kwa kutumia tumbo. Tuna shida kubwa katika football ya nchi hii, kwa kuwa kocha wao kapatiwa leseni usiku usiku, basi lazima tubalansi.
Binadamu ukishavuka 50 years lazima uwe na busara, sio kuposti upupu ili upate followers. Followers wenyewe wanakusaidia nini zaidi ya matangazo ya nyeto? NABI elimu yake anatakiwa afungue chuo awafundishe hao wengine, na ukitaka kujua hilo kishafundisha makocha wote waomba Mungu wa manyonyo. Unadhani tuliflick kumleta? Ni football master. Tuwe na heshima kwa magwiji wa soka. Kumbuka kwamba kwetu Mtwara tunawaita Limbulunga Mayele Fiston. Nizani kama hayo ni alikuwa maneno ambayo iliweza kupostiwa na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara. Alikuwa design kama anatoa povu hivi kuhusiana na kile kitu ambacho kilisemekana ya kwamba moja ya kocha ambaye ni NABI na mwenyewe kwamba alikuwa hana leseni ya CAF. Ifahamike tu kwamba neno hili lilikuja baada ya kuonesha ya kwamba mwanzoni kabisa baada ya kufukuzwa kocha wa klabu ya Simba Zolan Maki, baadaye aliweza kutafutwa kocha mkuu wa muda ambaye ni Juma Mgunda kutoka kwenye klabu ya Coastal Union, na ikasemekana kwamba Juma Mgunda hakuwa na leseni ya CAF. Baadaye kukawa kuna maneno maneno mengi, kila mtu anaongelea kwake, lakini mwisho wa siku likageuzwa na kusema kwamba NABI naye hakuwa na leseni ya CAF. Mwisho wa siku NABI aliweza kuonekana kwamba ndiye kocha mkuu ambaye alitakiwa kuongoza jahazi la Young African na mwishowe kuweza kupata matokeo ya magoli 4-0. Nini maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na maneno ambayo ameweza kuongea Haji Sunday Manara kuhusiana na wale watu ambao wanasema kwamba NABI hana leseni ya CAF? Pia nini maoni yako kuhusiana na pointi ama magoli ambayo wameweza kushinda klabu ya Yanga kwenye mechi hii dhidi ya Zalan FC, mechi ambayo imeweza kupigwa pale kwenye uwanja Benjamin Mkapa, na matokeo ya mechi hiyo ni goli 4-0. Angusha komenti yako kwa chini hapo, na kama ikibidi kujibu komenti yako basi tutajibu. Na mwisho kabisa nikukumbushe tu, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.